Namba tatu kwenye ile ya kwanza, kwenye swali la kwanza, je, Mungu anayaridhia hayo mahusiano? Namba tatu, nimesema namba moja, cheki dhamiri yako. Namba mbili, cheki kama hayo mahusiano yana ucha Mungu. Namba tatu kwenye hiyo ya kwanza, kupima kama Mungu anayaridhia. Je, unao ujasiri mbele za Mungu unapokuwa na huyo mtu? Unao ujasiri mbele za Mungu unapokuwa na huyo mtu au unapointeract na huyo mtu? Hivi unajua kuna watu ukiwa naye huwezi hata kuongelea habari za Mungu. Kuna namna tu unakosa ujasiri wa kuanza kuongelea, kwa sababu namna mnavyohusiana inakuondolea ujasiri wa kuongelea Mungu. Unaweza kuanza kuongelea Mungu alivyo, Mungu ajabu, mifungo, maombi. Kuna namna tu, kuna watu ukiwa nao na wewe unakuwa kama vile ukiwa na wengine unajifanya ndio unaongea sana, kila unachoongea unajua neno la Mungu linasema hivi. Lakini kuna mtu unakuwa naye huna hata ujasiri wa kusema neno la Mungu linasema hivi. Kwa nini unakosa wa ujasiri? Ni kwa sababu labda namna unavyohusiana naye unaona kabisa, sasa nitasemaje neno? Mimi sitakuwa tu najidanganya mwenyewe. Neno la Mungu, Mungu, Yesu, nini? Maana yake kuna shida kwenye uhusiano. Unao ujasiri mbele za Mungu unapokuwa na huyo mtu. Kuna watu ambao baada ya kuongea nao, ukimaliza tu maongezi nao, ukitaka kupiga magoti kuomba, hauwezi kuflow. Yaani itabidi tu anze na kuomba rehema. Na hiyo rehema ni very specific, ilitokana na yale maongezi. Kuna watu ambao ukikutana nao na kukaa nao, baada ya hapo unajisikia tu kuomba rehema. Maana yake hao watu wanakuibia ujasiri wako mbele za Mungu. Na moja ya kitu cha muhimu sana kwa kila Mkristo hapaswi kukipoteza ni ujasiri mbele za Mungu. Na Biblia inasema na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kwa moja ya namna utakapopima ujasiri wako, cheki baada ya mazungumzo, baada ya jambo fulani mnafanya wote, hivyo vitu vyote, hata kama unasema ni vya kawaida, baada ya hapo una ujasiri kiasi gani mbele za Mungu? Amen. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana kujua kama Mungu amearidhia hayo mahusiano. Je, unao ujasiri mbele za Mungu unapokuwa na huyo mtu? Unao ujasiri wa vitu hivi? Unajua kuna watu ukiwa nao hauwezi kusema hata Yesu. Nasema uongo? Kuna watu ukiwa nao, yani Yesu utaineutralize, utaifanya tu Mungu. So unajua Mungu ni general, eh? Hata wapagani ataita, hata waabudu miungu anasema Mungu. Lakini kuna watu ambao wanakufanya unakuwa neutral. Wale watu hata kama sio swala la mahusiano tu, mtu ambaye anakufanya unakuwa neutral, yani huwezi kusema Yesu, hata kanuni za neno la Mungu utazitaja bila kusema ni za neno la Mungu. Yani unajaribu kuwa neutral. Cheki vizuri huyo mtu, inawezekana kuna shida mahali fulani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia ujasiri wako mbele za Mungu unapokuwa na hao watu, unapokuwa na hao watu. Hilo ni swali la kwanza la msingi ambalo litatusaidia kujua, je, Mungu anayaridhia hayo mahusiano? Swali la pili la msingi. Nimesema tutajifunza kwa njia ya maswali, na maswali yako kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza la maswali ni maswali ya msingi ambayo tumeanza kuyaangalia. Kundi la pili ni maswali ya thamani. Kundi la tatu ni maswali ya kusudi. Kwa hiyo tuko kwenye swali la kwanza la msingi, na tumeangalia swali la kwanza la msingi ambalo ni Mungu, je, Mungu anayaridhia hayo mahusiano? Na tukaangalia viashiria. Swali la pili la msingi, je, watu unaowaheshimu wanayaridhia hayo mahusiano? Swali la pili la msingi katika kujua kama mahusiano ulionayo ni sahihi, watu unaowaheshimu wanayaridhia hayo mahusiano? Kila mtu ana watu ambao anawaheshimu. Kama una watu ambao wana sauti juu yako, unawaheshimu. Hilo ni tatizo la msingi, maana yake huwezi kuwa salama. Lakini kila mtu, kila kijana anapaswa kuwa na watu, mtu na watu anaowaheshimu. Sasa ili swali linauliza hivi, watu hao unaowaheshimu wanayaridhia hayo mahusiano? Wanakupa, ukiwatazama unaona approval yao, endelea kijana wetu, endelea binti yetu. Ukiwatazama unaona approval yao, au watu unawaheshimu, watu walio juu yako, wakipata nafasi ya kuyajua hayo mahusiano. Sasa inajua wakati mwingine hata hawayajui, na inawezekana wasipate kabisa nafasi ya kuyajua. Inawezekana kama wewe labda ni unalelewa na Pastor Dickson, inawezekana asipate kabisa nafasi ya kujua hayo mahusiano. Lakini swali ni kwamba tutolee mfano, amepata kuyajua hayo mahusiano na amejua kila kitu namna mnavyohusiana, kwa sababu kuna pande mbili, kuna kuyajua mahusiano na kwa sababu anayajua kijuujuu akaona yako sawa, lakini kuna kuyajua mnavyohusiana, details za mnavyohusiana. Akijua pande mbili za hayo mahusiano atakwambia endelea, au we mwenyewe utaona hapa atanizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni vizuri tu kuwa mkweli na moyo wako kuliko kuendelea kujidanganya. Watu wakiyajua hayo mahusiano na namna mnavyohusiana, au watu na waheshimu, watakuridhia, watakuruhusu. Au watu unawaheshimu, naongelea watu kama wazazi, wazazi wako wa kimwili, naongelea kama wazazi au walezi wa kiroho, wazazi wa kimwili au walezi wa kimwili, wazazi au walezi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongelea mchungaji wako, naongelea wale watu ambao nasema huyu ni mentor wangu. Jaribu kumfikiria, alafu piga picha ya mahusiano, alafu jaribu kuyaweka wazi ndani ya moyo wako kila kitu kuhusiana na huyo binti na huyo kila kitu. Alafu jaribu kufikiria, unaona wanakuruhusu au unaona wanakuzuia? Hiyo ni ishara nyingine ya kujua kama unahusiana kwa usahihi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiyafunua hayo mahusiano kwa wazazi wako, ukaweka wazi na namna mnavyohusiana, unaona wanakubariki kwamba binti yetu tunakubariki, nenda ukafanikiwa. Au unaona wanakwambia kuna shimo mbele. Wale wanaokuwazia mema, maanake wengine wanasema unajua wengine wanaweza tu akawa sawa, kuna wengine hawakuwazii mema, ila hata mama yako hakuwazii mema, hata baba yako, hata mlezi wako wa kiroho hakuwazii mema, anakuonea wivu. Si, unajua kuna mtu anaonywa na mchungaji wake, alafu anasema watu wana wivu sana. Sasa mchungaji wako anakuonea wivu. Aya, toa basi huyo anakuonea wivu. Kuna wale ambao hawakuonei wivu, unaona wanakuruhusu, unaona ruhusa yao. Biblia inasema hivi kwenye Wakorinto wa kwanza, wa Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 anasema, lakini ndugu zangu, lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Sasa hawa ndio ninawaongelea. Watu ambao unajua wanajitaabisha kwa ajili yako. Watu ambao unajua akiona nimepungua, nazembea kiroho, kuna namna anapata shida, anatamani nisimame kiroho, anatamani niwe mtu fulani kiroho. Watu ambao unajua kabisa anatamani nifanikiwe. Kama ni mzazi unajua kabisa nilipelekwa chuo, anatamani nifike mahali fulani, nifanikiwe, nipite, nivuke. Wale wanajitaabisha kwa ajili yako na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Anasema sasa wao hao tunataka mwatambue. Sasa unapaswa Kwenye mahusiano yako uwatambue watu wa aina hiyo. Uwatambue watu wa aina hiyo. Na tunapoongelea kuwatambua, hasa maana yake ni nini? Nina maana mbili. Namba moja, ninamaanisha kuwapa nafasi ndani ya moyo wako wakati wa unapoyaruhusu hayo mahusiano. Kuwapa nafasi ndani ya moyo wako. Hivi unajua kuna watu, nitolee mfano, unaweza kukuta kuna binti au kijana amelelewa na wazazi, wazazi wamekuwa wanapambana, labda amelelewa na mama peke yake au walezi fulani, wamekuwa wanapambana, wanajitahidi. Unaona kabisa hadi senti ya mwisho inakung'utwa ili afanikiwe, aende shule, afanye hiki, afanye hiki. Na ameenda, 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 lakini huyu binti amefika mahali sasa mzazi yuko mbali, ni kama amejitegemea mwenyewe, kwa maana ya kwamba labda yuko chuo au yuko mahali ambapo sasa amejitegemea, alafu anakutana na kijana au huyu kijana anakutana na binti, alafu wakati anafanya maamuzi ya mahusiano, ndani ya moyo wake hampi nafasi kabisa huyo mama yake aliyetaabika, ambaye inawezekana hata ni mjane. Ampi nafasi kabisa yule mtumishi wa Mungu ambaye amehangaika kumlea, kumfikisha mahali. Yale maamuzi wote anafungia nje, yeye anaingiza mmoja tu ambao amekutana naye chuo. Maanake huyu mtu hajawatambua waliotaabika. Biblia inasema, ndugu, twataka mwatambue wanaotaabika kwa ajili yenu. Kuna watu wanajitaabisha kwa ajili yako, na kwa hakika sio boyfriend, sio girlfriend. Kuna mtu anawaza, sijui kule kijana wangu itakuwaje, sijui kule chuo atapita salama, sijui ndio atatoka na ukimwi, sijui atafanya nini, sijui binti yangu itakuwaje. Kuna mtu kila siku anawaza, kila siku usiku anaamka anaomba ili uvuke salama. Lakini unashangaa huyu mtu kakutana na kijana fulani ambao wamekutana wote wakiwa watu wazima, anasahau watu waliokuwa wanajitaabisha kwa ajili yake. Biblia inasema, ndugu, twataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Bwana asifiwe sana. Kwa wape nafasi kwenye moyo wako. Usimwaze tu huyo mtu, huyo kijana au huyo binti, usimwaze peke yake, wape na wao nafasi kwenye moyo. Amen. Lakini kuwatambua, maana nyingine ni kwamba ni kuyapa nafasi malezi na mafundisho yao kwenye maamuzi yao yako. Kuyapa nafasi malezi na mafundisho yao kwenye maamuzi yako. Hao watu ambao sasa ni walezi wa kiroho, wachungaji, wazazi, kuna namna unajua malezi yao. Kwa mfano yule mimi ni kijana wangu. Sasa anajua mimi ninachotaka, anajua vizuri. Alafu eti anafika chuo anajifanya amesahau baba huwa anataka nini. Kwa anafika mahali pa kufanya maamuzi ya mahusiano, anajiamulia tu yeye. Hayapi nafasi mafundisho na malezi yangu. Maana hapo anakosea. Kwa hiyo tunaposema kuwatambua, ni wakati unamfikiria huyo binti au huyo kijana kuingia naye kwenye mahusiano, au wakati mnahusiana huyo na huyo kijana huyo binti. Je, unayapa nafasi malezi na mafundisho ya wale watu unaowaheshimu? Inawezekana usipate nafasi ya kuambia au wasipate nafasi ya kuyajua na kukwambia, lakini kwa hakika unajua malezi na mafundisho ya baba yako. Kwa hakika unajua malezi na mafundisho ya baba yako wa kiroho. Kwa hakika unajua malezi na mafundisho ya mchungaji wako. Tena kuna wengine wanaenda mbali, wakati anavuruga mpaka anasikia sauti ya baba yake. Kuna anasikia kabisa sauti inamwambia we hii, anasikia na anapuuzia. Wengine mpaka wanaona kwenye ndoto na wanapuuzia. Maanake hawayapi nafasi malezi na mafundisho kwenye maamuzi yao. Hakikisha unayapa nafasi malezi na mafundisho ya watu unaowaheshimu kwenye maamuzi yako. Amen. Sasa ukiwatambua hao watu kwa namna ambayo nimeeleza, je, unaona wakikuruhusu kuendelea na mahusiano na huyo mtu, au unaona wakikuzuia? Kama unaona wakikuruhusu, inawezekana hayo Mahusiano ni salama. Kama unaona wakikuzuia, usiudanganye moyo wako, hayo mahusiano yana shida. Nenda kule nyuma, tia kosa. Bwana asifiwe sana. Najua kuna watu wananielewa sana. Amen. Swali la tatu kwenye maswali ya msingi. Swali la tatu. Nimesema swali la kwanza ni je, Mungu anaridhia? Swali la pili ni watu ambao wako juu yako wanakupa approval, wanayaridhia? Na swali la tatu kwenye maswali ya msingi, je, roho yako inayaridhia hayo mahusiano na namna mnavyohusiana? Roho yako inayaridhia hayo mahusiano? Roho yako inakupa kibali. Naposema kuridhia namaanisha approval. Yaani unaona roho yako ina sign, ina sign, ina kuapprove kwamba endelea na haya mahusiano. Naposema Mungu kuyaridhia, je, unamwona Mungu anakupa signature yako, mwanangu, endelea na haya mahusiano. Unapoongelea watu unawaheshimu, unamwona baba yako anakupa signature, mwanangu, au baba yako wa kiroho au mama yako au mlezi wako, mwanangu, endelea na haya mahusiano. Au unaona wanakataa. Na hii ya tatu, roho yako mwenyewe ndani, roho yako inakupa kuridhia hayo mahusiano. Sijasema hisia zako. Amesema mtumishi wa Mungu hapa anapohubiri, unajua wewe ni roho, mimi na wewe ni roho. Ndio maana kwenye ile Zaburi aliyosema, anasema kama ayala ayatamanivyo maji, si ndio? Ndivyo roho yangu, ndivyo ninavyokuonea shauku. Au anasema ndivyo nafsi yangu. Sasa huyo anayesema yangu ni nani? Roho ndio anasema nafsi yangu. Kwa mimi na wewe ni roho, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo usipuuzie sauti ya roho yako. Roho yako inayaridhia hayo mahusiano na namna mnavyohusiana. Usinyime roho yako nafasi unapofanya maamuzi kwenye eneo la mahusiano, kwa sababu wewe ni kiumbe wa rohoni kabla ya mwilini. Wewe ni kiumbe wa rohoni anayeishi kwenye mwili. Wewe halisi ni roho kabla ya mwili. Kwa hiyo ni lazima uipe nafasi roho yako, kwa sababu roho yako inaweza kusense na kukusaidia. Roho yako inaweza kuhisi jambo lisilo sahihi na ikakusaidia. Bwana asifiwe sana. Roho zetu zinaweza kujua kitu kisicho sahihi na kikatusaidia. Unajua, tunapaswa kufahamu ya kwamba ni mwili ndio una mipaka, roho haina mpaka. Roho ya mwanadamu, amesema mtumishi wa Mungu, kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali, lakini pia hakuna muda. Kwa hiyo roho ikiondolewa mipaka inaweza kuona mbele, inaweza kuona mwaka mmoja mbele, inaweza kuona miaka 5 mbele. Inaweza isione clear, lakini inaweza kusense mbele. Kwa hiyo wakati unapokutana na mtu, wewe na mimi tunaangalia nje, roho huwa haiangalii nje. Roho haiangalii sura, haiangalii shape, haiangalii urefu wembamba, haiangalii rangi. Roho inaangalia roho. Inaangalia nini kipo nyuma ya hivi vitu vyote vinavyoona nje, onekana nje. Kwa na roho huwa inafanya kazi yake. Ikisense kitu kibaya rohoni kwa huyo mtu ambaye nje anaonekana vizuri, roho pia huwa inaleta alert, huwa inaleta kengele inapiga ndani. Kwa hiyo watu wengi huwa tunapuuzia roho zetu. Roho yako inaweza ikasense tatizo ambalo utakutana nalo miaka 2 ijayo baada ya kukubali kuwa na huyo mtu kwenye mahusiano. Kwa hiyo usipuuze sauti ya roho yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani kabisa ya roho yako Unao ushuhuda wa Roho Mtakatifu ya kwamba hayo mahusiano na huyo mtu ni sahihi? Unayo amani kwenye roho yako na huyo mtu? Amani na mtu. Amani na mtu, sio amani na mwili wa mtu. Tuelewane watu wa Mungu. Kuna amani na mwili, kuna amani na shepu, kuna amani na sura, kuna amani na pesa za mtu. Unajua kuna amani ya Roho Mtakatifu na amani ya pesa. Yaani kuna namna, kwa mfano tuseme una hela, una amani, lakini una hela kabisa. Ile ya Roho Mtakatifu hiyo inaweza ipo, haina shida. Nikachukua 500,000 nikakupa, pap, 500,000. Na ulikuwa una hela kabisa. Nini kitafata? Utasikia amani imeongezeka. Sasa ile iliyoongezeka sio ya Roho Mtakatifu, hiyo inaitwa amani ya hela. Kwa hiyo usipokuwa makini, unaweza ukawa na amani na hela za mtu, ila huna amani na roho yake. Sasa kama vile kulivyo na amani ya hela, yani unakuta binti kabisa huku ndani kwenye roho yake anasikia hana amani na yule mtu, roho yake inamwambia huyu mtu sio. Lakini sasa akikutana naye, yani jamaa anatoa hela na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna ile amani ya hela inamsaulisha amani ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna amani ya shepu. Yaani roho inakwambia sio, lakini ukiangalia ile shepu kuna namna unasikia amani, unasikia utulivu. Kwa hiyo siongelee utulivu wa shepu wala utulivu wa rangi. Ndio mtu anayeoa kwa misingi hiyo peke yake ni rahisi sana akakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka watu wa Mungu. Kwa hiyo sijasema amani na matendo yake, bali amani na mtu mwenyewe ambaye ndio roho. Ambaye unaweza ukawa na amani na pesa za mtu, lakini huna amani na mtu. Una amani na pesa zake, huna amani na yeye. Kwa sasa kinachokuruhusu kuingia kwenye mahusiano, ambacho kinakupa ishara ya usahihi wa mahusiano, ni ile amani ya roho yako. Jaribu kusahau pesa, jaribu kusahau sura, jaribu kusahau umbo, jaribu kusahau kila kitu. Tulia kabisa, sahau vyote, alafu sikiliza rohoni mwako. Alafu mtoe yule mtu na vitu vyake vyote alivyonavyo vitenge. Anza kusikiliza roho yako na roho yake. Hauwezi kukosea kwenye mahusiano ukiwa makini hivyo. Utajua tu, utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiipe roho yako, usipuuzie roho yako. Usipuuzie roho yako. Na moja ya namna ambavyo unaweza kupata sauti ya roho yako clear ni mwanzoni kabisa mwa mahusiano. Mwanzoni kabisa. Wakati mwingine mkishaenda sana ni rahisi kuipoteza, kutoisensi vizuri kwa sababu ya mchanganyiko wa hisia na nafsi na vitu kama hivyo. Lakini mwanzoni kabisa mwa mahusiano ni mahali ambapo huwa roho inakuwa very clear. Yaani mtu anapokufuata kwa mara ya kwanza anataka mahusiano na wewe, roho yako ilisemaje? Kabla hujafurahia pesa zake, maneno yake, au hujajaribu kumfikiria, hujawa excited kwa kufikiria itakavyokuwa, pale mwanzoni roho yako inasemaje? Kile inachosema roho yako mara nyingi ndio kinakuwa sahihi. Bwana asifiwe sana. Kama roho yako ikikataa tangu mwanzo, usilazimishe. Roho ikikataa tangu mwanzo, usilazimishe. Usilazimishe. Kwa sababu kuna watu roho zao zinakataa, wanapush, analazimisha. Amna, itaelewa tu huko mbele, anapush, na mwisho wa siku anakuja kujikuta kwenye matatizo. Kuna mama mmoja nilikutana naye kipindi fulani, sio physically, kwenye simu, alinipigia simu na akawa analia. Alikuwa yuko kwenye ndoa miaka kama miwili hivi kwenye ndoa, na akapiga simu analalamika, anasema mume wangu ni mlevi, Ana wanawake, ajali familia na mambo mengi akayasema. Sasa wakati mimi ananielezea vile anataka nimuombee nimsaidie, ndani yangu kuna namna nikaanza kupata maswali ya kumuuliza. Kwa hiyo nikasema ngoja nianze kumuuliza. Nikamuuliza swali la kwanza, mama, uliokoka lini? Akasema mimi nimeokoka miaka zaidi ya 10 iliyopita. Kwa hiyo nikapiga hesabu, yuko kwenye ndoa miaka 2 na ameokoka miaka zaidi ya 10 iliyopita. Maana yake aliingia kwenye ndoa akiwa ameokoka. Nikamuuliza swali la pili, ulikutana na mume wako wapi? Akasema nilikutana naye kanisani. Ilikuwaje? Akasema alikuwa tu kijana mzuri kanisani, anaonekana kujitoa, yani sifa zote za nje anazo. Nikamuuliza swali la tatu, mara ya kwanza amekwambia anataka kukuoa, roho yako ilisemaje? Akaanza kulia. Nikasubiri anyamaze, nikamuuliza tena, roho yako ilisemaje? Akasema roho ilikataa. Yaani roho yangu ilikataa. Nikamwambia kwa nini ukakubali? Lakini mtumishi, unajua kwa nje yani alikuwa ni mtu kabisa yule anaonekana ni mtu safi na salama kanisani, kila mdada anawish angeolewa na yeye. Nikamwambia ehe, kilichoendelea? Akasema sasa mimi nilivyokuwa naangalia vile nikapuuzia tu ile sauti ya roho yangu. Nikamuuliza kwa kadiri commitment zilivyokuwa zinaendelea kukaribia, roho yako ilikuwa inaendelea kusemaje? Anasema yani kwa kadiri ambavyo ilikuwa anaendelea kujicommit kwa ndoa, ndio kwa kadiri ambavyo roho yangu pia ikawa inapata shida zaidi. Kwa nje naweza nikawa nakuwa excited na harusi na nini tutakavyofurahia maisha kwa sababu ni mtu anajiweza na nini, lakini nikitulia akiwa anajicommit zaidi, labda nakuja kwenu, kuna namna tena ile sauti ya roho inashtuka pa, na sijui kutoa mahali inaongezeka, harusi inatangazwa, sauti ya roho inaendelea kukataa. Lakini akaendelea kuipuuzia mpaka akaingia kwenye ndoa. Baada ya kuingia kwenye ndoa haikupita hata wiki mbili, anasema mtumishi wa Mungu, tatizo lilianzia kuanzia honeymoon. Yaani ndio nikagundua kumbe yule mwanaume hakuwa amewahi kuokoka. Alikuwa ni mlevi, mnywa pombe tu, alikuwa anajificha. Kwa sasa mwanzoni alikuwa akawa anafanya hayo mambo huko anatunza familia. Baadaye atunzi tena familia na anatoka na wanawake nje. Kwa yule mama analia. Sasa huyo mtu ana hiyo unamfanyaje? Anamwambia mama, muombe Mungu akurehemu. Kwa sababu kuna mengine hata sisi hatuna majibu ya moja kwa moja. Hatuwezi kuambia uvunje ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho yako inaweza kuona miaka 5 mbele. Inaweza kuona miaka 2 mbele. Usipuuze sauti ya roho yako. Mwambie jirani yako usipuuze sauti ya roho yako. Mwambie tena sitapuuza sauti ya roho yangu. Aha. Bwana asifiwe sana. Na najua kuna wengine hiyo sauti imeongezeka zaidi baada ya kusikia hivi. Usipuuze. Fanya maamuzi. Amen. Twende kwenye swali la pili, kundi la pili la maswali. Tulikuwa tunaangalia kundi la kwanza la maswali. Kundi la kwanza la maswali ambao ni maswali ya thamani. Kundi la pili la maswali ni maswali ya msingi. Kundi la pili la maswali nimeaita maswali ya thamani. Maswali ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini unaelewa vizuri na unapata kitu ambacho kitakusaidia kwenye maamuzi, si ndio? Amen. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Ninaamini umebarikiwa. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Kama umetumia ujumbe huu na unatamani kufuatilia mafundisho kupitia simu yako ya mkononi, tuandikie majina yako na mkoa uliopo au nchi uliopo kupitia kwenye WhatsApp namba 0754 711 247. Na baada ya hapo nao utaanza kupokea mafundisho kwenye inbox yako ya WhatsApp. Lakini pia unaruhusiwa kuwatumia mafundisho haya watu wengine wapendao. Asante sana na ubarikiwe. Amen.